Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Kazi! Mapambano! Mapambano! Mko tayari? Mko tayari? Vijana! Vijana mpo? Vijana mpo? Asanteni sana. Mheshimiwa ndugu Dorothy Semu ambaye ni KC wetu, kiongozi wa chama, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mwenyekiti wetu wa chama, ndugu Ado Shaibu, katibu wetu wa chama, Mama Zainab, mke wa Rais wa Zanzibar ajaye, naibu katibu mkuu wetu ndugu Omar Al-Shehe, ndugu Nasor Marhun, makamu mwenyekiti wa vijana, ndugu Busara, katibu wa vijana taifa, mwenyekiti wetu wa mkoa huu Chake Chake hapa wa chama, viongozi wote, wageni waalikwa, wananchi sote, salamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Chuma mmekiona? Chuma mmekiona? Mmekikubali chuma? Chuma cha pua, Othman Masoud Othman. Mwaka 2025 ni mwaka rasmi wa kuinusuru Zanzibar. Mwaka 2025 si mwaka wa mchezo, ni mwaka wa sote kuvinjari kisawasawa kumpeleka Othman Masoud Othman kuwa rais wa Zanzibar. Na kwa hili hatuna mchezo. Bila kumpeleka Othman Masoud Othman Ikulu, nchi hii haina manusura. Mwaka huu ni mwaka wa nusra, wa kunusuru Zanzibar. Natoa wito kwa Wazanzibari wote kwa ujumla wetu, bila kujali itikadi zetu, sote tudhamirie kuinusuru Zanzibar. Jamani, Zanzibar inapotea. Jamani, Zanzibar inatoweka. Zanzibar inatoweka, tukiiona katika macho yetu, ikitupokonyoka katika mikono yetu. Tusikubali kabisa kabisa kuona Zanzibar inatutoka. Wenzetu wa CCM, muungane na sisi katika hili. Wako CCM wenye akili wanalijua hili na wanatunga mkono sisi. Basi natoa wito sote Wazanzibari, Zanzibar inatutoka. Viongozi wa CCM ambao hawana nia njema kwa Zanzibar, hawajali kutoa roho mtu, hawajali kumwaga damu ili wapate madaraka kwa manufaa yao binafsi.
Wanapaparika kwa sababu namba haisomi. Namba haisomi. Namba haisomi, wanahangaika. Kama kweli wao wanajiamini kwamba watashinda uchaguzi 2025, kwa nini waeke uchaguzi wa siku mbili? Kwa nini? Kwa nini? Wanajua kwamba hawawezi kushinda uchaguzi 2025. Wanadhani, wanajidanganya kwamba kupiga kura siku mbili wataweza kuiba kura. Mpo hapo? La pili, wameandikisha watu ambao kwamba hawana haki ya kupiga kura Zanzibar. Tunawajua. Mama Dorothy, na kuomba ukienda kule Tanzania bara, peleka salamu zetu, kama msoma shairi hapa alivyosema, uchaguzi wa Zanzibar ni Wazanzibari, wenzetu bara ni ndugu zetu, tunawapenda sana, lakini kwa hili wasituingilie. Wenzetu bara wasikubali kuja kupiga kura Zanzibar. Zanzibar kupiga kura ni Mzanzibari. Wananyimwa haki hii Wazanzibari kindakindaki na kupewa wageni kwa ajili ya kutafuta ushindi. Kwa hivyo, kwanza kura siku mbili, pili kuandikishwa watu wasio na haki ya kupiga kura Zanzibar. Haya ni maonevu, haya ni madhila, hatuwezi kuvumilia. Na la tatu, tunao vijana wetu ambao kwamba hadi hivi leo hawapewi vitambulisho vya Zanzibari, wananyimwa haki zao. Wanafanya mambo matatu haya kwa sababu gani? Wanajua kwamba hawashindi uchaguzi. Na mimi natoa challenge kwa kiongozi wa CCM, kama kweli mnajiamini ushindi 2025, kwa nini mweke kura siku mbili? Kwa nini mwandikishe watu wasiostahiki? Na kwa nini mzuie Wazanzibari kuwapa haki yao ya kupiga kura? Mnafanya haya kwa makusudi kwa ajili ya kuiba kura. Tunasema ACT Wazalendo, kwa haya matatu hatukubali, hatukubali, sana hatukubali. Hatukubali, hatukubali, sana hatukubali. Kwa nini hatukubali? Hali za Wazanzibari ni mbaya sana. Umaskini umezidi nchini kwetu. Umaskini katika nchi hii umetaradadi bila kiasi. 30% ya Wazanzibari ni maskini wa kutupwa. Hawawezi kumiliki mlo hata mmoja, wala hajui kesho atakula nini na wanao watakula nini. Hali hii tutavumilia mpaka lini? 60% ndio hao ambao wapata chakula mlo mmoja, mitatu wakaikosa. Hali Zanzibar ni mbaya, hali ni ngumu. Uongo kweli?
Umaskini umetuzonga. Zanzibar si mahali petu kufikishwa umaskini kiasi hichi. Mpeni kura, mpeni nafasi Othman Masoud Othman. Muda mfupi tu umaskini nchi hii bye bye. Hakuna kitu kigumu na kibaya kama njaa. Wazanzibari hawana shibe, na ndio maana Wazanzibari wakawa wagonjwa sana. Ukienda hospitali wamejazana tele. Kwa sababu gani? Hawana damu, hawana lishe, hawana lishe, wazazi hawana lishe, watoto hawana lishe, wananchi hawana lishe, hatuna lishe. Kwa vyovyote vile,